Katika magoli 12 ambazo Simba ameruhusu, magoli 10 yamepitia kwake Musa Pilipili Kamara na ni makosa yake ya moja kwa moja. Kwa hiyo kama Simba wanatamani kupata golikipa mwingine na walikuwa na huo mchakato, of course to me naweza nikasema kwamba wanapaswa kutafuta golikipa, kwa sababu kama unapoteza taji hili mbele ya Young Africans ambao pia leo hawakuwa bora sana kama ambavyo tumewazoea, lakini pia makosa mengi ambayo amesababisha magoli yamegharimu Simba 100%. Sio kwamba umeruhusu goli sio kitu kibaya. Unaweza ukaruhusu kwa sababu ya kuzidiwa. Lakini je, what if kama unaruhusu magoli ya kuzidia alafu mwisho wa siku kupitia magoli hayo ni makosa? So mimi nafikiri kuna haja ya Simba kuamini goalkeeper mwingine. Kama hawatapata kocha goalkeeper mzuri ambaye anaweza akamtreat vizuri na akamwelekeza vizuri, kama hatakuwa mzuri wa kupokea na kukubali, nafikiri sio goalkeeper ambaye ana deserve kubaki Simba, kwa sababu makosa mengi yamewagharimu. Lakini pia lazima tukubali Simba wanahitaji kufanya reshuffle ya hali ya juu sana kwenye kikosi chao. Of course walikuwa na timu ya kujikakamua na wamejikamua sana. Kujikamua kwa maana wamecheza ligi kuu, wamefikia hadi hatua hii ya leo kutafuta pointi 3 kwa ajili ya kutaka ubingwa wenyewe. Lakini mwisho wa siku walikuwa wanajenga timu, si ndio? Wamefika finali, kikosi alichonacho ndio kile kile cha siku zote ambacho anakuwa anakitumia. Hana squad kubwa ambayo unaweza ukasema itampa balance. Endapo mchezaji fulani atazidiwa, labda anaweza akaingiza mtu ambaye anaweza akaleta uhai. Wewe niambie, kwa namna ambavyo Young Africans wamejipanga, anatoka Dube anaingia Mzize. Kwa upande wa Simba anatoka Mukwala anaingia Ateba ambaye leo hakuwa na hatari yoyote. Eneo la mwisho mtu kama Ateba anapigwa pasi, anaanza kuzunguka, anatafuta kama vile gari limekata center bolt, yani anazunguka ili apige. Yani Ateba ni kama ile treni inayotoka Pugu kwenda Kariakoo.
Gomis hakuwa na hatari leo.
Kobisi shughuli hamna. Lazima watafute wachezaji mbadala. Kwa maana kama wanataka kushindana kimataifa na kama wanataka kuweza kumfunga Yanga Afrika, lazima wawe na mbadala sahihi, kwamba anatoka fulani, anatoka Kagoma, anaingia mchezaji anayefanana na uwezo na Kagoma. Anatoka Sheffield Malone, anaingia mchezaji anayefanana na uwezo. Anatoka labda Jicha Zawa, anaingia mchezaji ambaye ana uwezo kufanana na Jicha Zawa. Hicho ndicho ambacho kinaweza kawasaidia, lakini kwa hiki ambacho wamekifanya, wamekikamua hadi damu yao ya mwisho. Na of course naamini kama mara baada ya mechi ya leo kuna mengi yataibuka. Tutafahamu mengi sana pale Simba.
Moshi mweusi utatanda.
Moshi mweusi utatanda. Hii mechi
Lakini Mbovu, kocha wa Yanga Hamdi Miloud ameanza na double pivot ya Duke Abuya pamoja na Khalid Aucho. Hii huenda imekuwa na faida kimbinu kwa Yanga katika eneo la ulinzi, kubalance team.
Yanga kimbinu leo alikuwa vizuri sana kwa sababu amecheza Duke Abuya pamoja na Khalid Aucho, alafu juu yao amecheza Mudathir Yahya Abbas na Chama Clatous akabaki benchi. Kwa nini Chama hajaanza? Kwa sababu Chama is too soft. Kama timu inacheza na intensity hali ya juu sana, tight marking, kama wanacheza ile man to man, Chama mara nyingi haziwezi. Kwa hiyo unaona leo amewekwa wagongaji Duke Abuya na Khalid Aucho wakacheza superb sana. Juu yao Mudathir Yahya Abbas akiwa anafanya runs za kwake kushoto na kulia, akiwa na utulivu pale juu. Alikuwa ni anajaribu tu kuangalia zile second ball na mambo kama hayo, lakini ingawa leo hajaonyesha ule ubora ambao tumeuzoea, lakini bado mbinu za Hamdi Miloud unaweza ukazikubali. Na mimi niliwaambia watu Hamdi Miloud lazima apewe maua yake. Ni kocha ambaye ni mtulivu, huwa ni kocha ambaye haendeshwi na miemko, ni kocha ambaye anajua muda gani nimtoe nani nimuingize nani. Sababu zake zote zimelipa na unaona kile ambacho amekifanya leo. To me lazima niwape Yanga credit kwa sababu kufunga Simba mara 5 mfululizo, kuchukua ubingwa mara 4, amelevel scoreboard ya Simba ambayo Simba alichukua mara 4 mfululizo, Yanga amejibu mapigo. Yanga ni ubingwa wa kihistoria wa 31 kwa sasa. Takwimu zao zinamfanya awe most dominant kwenye ligi yetu. Yanga lazima apewe heshima yake, na nadiriki kusema Yanga ni mdude likubwa sana.
Ndio, tumalizie na waamuzi.
Bado tena Yanga ni mdude.
Waamuzi kutoka Misri.